Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua na
Michezo ikitumika vyema inaweza kusaidia jamii katika kutatua migogoro mbalimbali na kuendeleza amani, mshikamano na upendo hapa nchini. Hayo yamezungumzwa katika mkutano wa kimkakati wa wadau wa amani katika kutatua migogoro kati ya wakulima na wafugaji wilayani Mvomero mkoa wa Morogoro, huku mkuu wa wilaya hiyo Mwalimu Mohamed Utali akisema kuwa Mvomero tayari wamenufaika na michezo katika kutatua migogoro kati ya jamii hizo.
Shirika hili la Tisa limekuwa msaada mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba Mvomero inakuwa ni Mvomero ya amani. Wakaanzisha mashindano ya mpira katika wilaya ya Mvomero, mashindano ambayo yalitengenezwa katika mtindo ambao ulisaidia kuondoa mipaka baina ya wafugaji na wakulima, mipaka ya kimahusiano. Kwa maana kulikuwa na sharti kwamba kila timu ni lazima iwe na mchezaji ambaye ni mfugaji na mchezaji ambaye ni mkulima.
Mkazi wa Wamidakawa Martha Kipara amesema kuwa upande wa waandaaji wa michezo kwa lengo la kusaidia kutatua migogoro wanapaswa kushirikisha michezo mingi ili kila rika liweze kushiriki na kutengeneza upendo uliompana.
Kwa upande wa michezo ni vizuri kama tukishirikiana, kuwe na michezo ya mfano kwa wanawake ni netball na kuvuta kamba. Hiyo pia inaturahisishia sisi kwa pande zote mbili, wafugaji na wakulima, tushirikiane na kuwa kitu kimoja na kuondoa uhasama uliopo kati yetu. Waathirika wakubwa hasa ni wanawake na watoto, ndio wanaokuwa ni waathirika wakubwa, kwa sababu wababa wanakuwa wanakimbia, wengine hawajiwezi kukimbia, mwingine labda ni mjamzito, wengine ni watoto wadogo, hawana uwezo wa kukimbia sehemu yoyote. Kwa hiyo ndio wanakuwa wanaumia zaidi, ni wanawake na watoto.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Tanzania Initiative for Social and Economic Relief, Otana Masaoe, amesema kuwa wanaangalia eneo lingine katika wilaya hiyo kupeleka michezo ili kutatua migogoro.
Tunataka migogoro iwe sifuri, kusiwe na migogoro kabisa. Hilo ndio lengo letu kubwa. Tumewashirikisha watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, viongozi wa polisi pamoja na viongozi wa kamati za usuluhishi pamoja na wazee na viongozi wa kimila. Hawa wote wana mchango mkubwa katika kudumisha amani. Kabla sisi hatujaja, kulikuwa kuna kesi nyingi sana, malalamiko mengi sana. Baada sisi kuingia, kuanza kutoa elimu, kuwaweka pamoja, kuwapa michezo, yani kuhakikisha kwamba watu wanakuwa ni wamoja, zile kesi zimepungua sana. Tutaangalia kwenye eneo jingine ambalo lina migogoro zaidi na zaidi. Tutaleta michezo ya kujumisha wakulima na wafugaji kama tulivyofanya mwanzo. Tutawachanganya pamoja ili wajione kwamba ni wamoja, sio tofauti. Kwa utaona timu moja inachanganyika labda wakulima na wafugaji ili waonekane kwamba ni wamoja. Mwisho wa siku wanaonekana ni wamoja.
Migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji imepelekea watu kupoteza maisha na wengine kupata ulemavu wa kudumu baada ya vurugu kutokea kati ya jamii hizo, huku kamati ya ulinzi na usalama ikiwa imepunguza kwa kasi kikubwa kasi ya migogoro hiyo.